E bwana, stori kubwa sasa hivi ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ngoma ya Rayvanny Vanny Boy kumpiku au kupiku ngoma ya Harmonize ambapo ilikuwa namba moja katika platform ya YouTube. Sasa hivi ngoma ya Rayvanny Vanny Boy ambayo ni ile ngoma ambayo inaitwa Te Amo ambayo ameimba na msanii Mesias, sasa hivi ndo ngoma ambayo iko namba moja katika platform ya YouTube, au sio? Na namba mbili ni ngoma ya Harmonize ambayo ni Haujanikomoa. Ni stori kubwa ambayo kwa sasa hivi watu wengi wanaonekana kuizungumzia na kwamba wanajiuliza ni wapi ambapo Harmonize anafeli, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kusonga mbele inaonekana hata Rayvanny Vanny Boy atakuja mpiko. Na by the way tunajua kwamba ukianza kufuatilia ile level ambayo alikuwa nayo Harmonize ni tofauti kabisa na level ambayo alikuwa nayo Rayvanny, kwa sababu Harmonize alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamepikwa wakaiva na record label ya WCB. Yani Diamond Platnumz alijaribu kumbrand Harmonize kuwa ni mtu fulani wa kimataifa. Kwa hiyo Rayvanny anapotoka nyuma alafu akaja akampita mtu mkubwa kama Harmonize, lazima hicho kitu watu wazue gumzo, au sio? Ya, wapo wengine ambao wanadai kwamba WCB bwana umemfanyia figisu Harmonize, sasa why sasa hivi ngoma yake haitembei, lakini YouTube ni YouTube bwana, WCB ni WCB. Kwa hiyo record label hazifanyi kazi yoyote ile kwenye YouTube, au sio? Na watu wengine wanasema kwamba Harmonize bwana ni kwa vile tu wimbo design kama watu hawajazoea kumuona kwenye hiyo style ya singeli, au sio? Sasa wewe unakuta viewers wake wanaenda taratibu kwa sababu ni kitu kipya au ni mziki mpya kutoka kwa Harmonize kwa mashabiki. Kwa hiyo watu walikuwa wamezoea kuona mangoma ya Bongo Flava kutoka kwa Harmonize, lakini singeli design kama ni kitu kipya. Kwa hiyo unakuta haiendi sana, au sio? Na wanasema kwamba si kwamba ameimba Harmonize ndo mziki utembee, lakini tunaangalia pia kuhusiana na singeli zingine kwamba hata Dulla Makabila akishatoa je, waga mwendo wake ukoje, au sio? Lakini pia hata mtu yoyote ambaye ni mwimba singeli, Mzee Bwax au kama vile huyu jamaa Meja Kunta, wenyewe wakitoa nyimbo zao waga zina mwendo gani kwenye platform ya YouTube. Watu wanasema kwamba tusiangalie tu kwamba msanii gani katoa, tuangalie pia huo wimbo unapendwa vipi, au sio? Kwa hiyo tukishaangalia mwendo wa wale kwamba maybe one day aga na 1 million kwenye platform ya YouTube kuhusiana na swala zima la viewers, basi hapo tutakuja tuweke lawama kwa Harmonize. Lakini kama hata wale nyimbo zao waga ziko fresh zinaenda taratibu, basi ndo singeli ilivyo. Sasa stori kubwa ambayo pia inaonekana kuibuka ni kwamba baada ya Rayvanny Vanny Boy kuingia pale juu kwenye namba moja kwenye platform ya YouTube, design kama wimbo wake una siku mbili na sasa hivi una 800,000 ya viewers. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kitu kikubwa sana, ni tofauti na Harmonize ambaye ana 600,000 ndani ya siku 5. Mpenzi wake Rayvanny Vanny Boy ameamua naye kutusanua kwa kitu fulani hivi ambacho ni amazing sana. Wengi tunaelewa kwamba penzi la hawa watu wawili design kama hadi sasa hivi haujapatikana au halijapatikana jibu sahihi kwamba je, wamesharudiana au rasha, au sio? Kwa sababu huyu Fahyma kila siku design kama alikuwa anawajibu mashabiki kwamba yeye bado yupo na Rayvanny Vanny Boy, na moja kati ya comment ambayo aliweza kujibu jibu fulani hivi ambayo lilikuwa la majigambo liliweza kutembea sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye si mtu wa kuachwa, au sio? Aliweza kumjibu shabiki mmoja hivi kule kwenye Instagram yake kwamba aliweza kuulizwa, vipi bwana uko na Rayvanny sijui ni nini unajitapa sijui nini, lakini mbona Rayvanny kakuacha? Akasema kwamba yeye ni mtoto wa Kitanga bwana, si rahisi kuachwa, au sio? Ni moja kati ya story ambayo niliweza kukuletea hapa na nikakusomea comment vizuri kabisa, lakini alijibu kwamba yeye ni mtoto wa Kitanga na si rahisi kuachwa, au sio? Sasa leo tena kwenye moja kati ya posti ambazo ameziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, of course ni picha nyingi sana ambazo leo Fahyma ameweza kuziposti, na watu wengine wakaanza kusema kwamba kumbe haya ndio matumizi mabovu ya pesa ambazo Rayvanny Vanny Boy alilalamika kipindi kile wanatengana au kipindi kile wapo katika ugomvi. Rayvanny aliweza kusema kwamba Fahyma bwana anachukua pesa nyingi sana kwenda photoshoot, au sio? Anachukua zaidi ya milioni 2 kwenda photoshoot. Kwa hiyo unaweza kuimagine kwamba mtu tu kwenda kupiga picha anachukua milioni 2, budget ya milioni 2 ni kitu ambacho kibongobongo hapa hivi ni parefu sana, au sio?
Ameweza kuposti picha nyingi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa mkupuo. Of course ni picha fulani hivi ambazo amepigia mandhari tofauti tofauti na nguo pia ni aina tofauti tofauti. Sasa kwenye moja kati ya posti aliyoposti, kuna shabiki mmoja ambaye alikuja aka comment kwamba oyo ovyo, huwezi kuachwa na Rayvanny wakati sasa hivi ndo hivyo ushapigwa chini. Anasema ovyo, huwezi kuachwa na Rayvanny wakati sasa hivi ushapigwa chini. Kwamba unajua alichukulia kwanza ile kitu ya Fayvanny kujitapa kwamba hawezi kuachwa na Rayvanny kwa sababu yeye ni mtoto wa Kitanga sijui nini. Sasa yule anamwambia kwamba huwezi kuachwa wakati hadi sasa hivi bado umepigwa chini. Kitu ambacho Fahyma alikuja kujibu sasa kama pale mwanzo alijitapa, basi huku ni kujitapa square, au sio? Ya manake yani ni kwamba amejitapa double. Kitu ambacho ameweza kukiandika hapa Fayvanny, yameweza kusema kwamba nilitamani ni kujibu, lakini ngoja ninyamaze. Hebu nenda YouTube kaangalie Teamo. Nilitamani ni kujibu lakini ngoja ninyamaze. Cha msingi tunaenda YouTube ukacheki Teamo, au sio? Ni jibu moja konki hivi kutoka kwa Fayvanny, kitu ambacho design kama watu bado kina waweka njia panda kwamba naona Fayvanny sasa hivi kashaanza kumsapoti mpenzi wake, au sio? Ya kashaanza kumsapoti mpenzi wake kwa sababu design kama anaonekana majibu yake yako moto sana, yanaonyesha kabisa kwamba huyu bado yupo na Rayvanny. Ngoja nikusomee kitu ambacho amekiandika kwa ufasaha. Anasema kwamba natamani nikujibu, ila nakuonea huruma. Hebu nenda YouTube katazame Teamo. Hilo ndio jibu sahihi ambalo Fahyma ameweza kulisema leo kwenye moja kati ya comment ambayo ilimwambia kwamba ovyo, ulisema hauwezi kuachwa wakati hadi sasa hivi bado umepigwa chini na Rayvanny Vanny Boy. Sasa kwa hali hii kwanza anaonekana kama mtu yuko katika ugomvi hawezi akasapoti kazi zake, au sio? Na watu wanasema kwamba mapenzi yanauma sana hasa kwa mwanamke, na ukizingatia hizi skendo skendo ambazo zinaonekana kutembea na kutrend kwamba Fahyma anampenda Rayvanny, lakini Rayvanny design kama kashomoa betri mazima, kwamba yeye hataki tena kurudi nyuma. Design kama zinapotokea hamsha hamsha kama hizi kwamba watu wanamchochea kutaka kumchimbua Fayvanny kwamba vipi bwana umesharudi kwa Rayvanny au rasha. Majibu kama haya anapokuwa anayatoa it means kwamba kwa upande wa pili kama ni kweli hayupo na Rayvanny, lazima anaumia moyoni, au sio? Ya lazima anamuumiza kwa sababu anaonekana kumuongelea mtu ambaye hayupo naye, kuwaaminisha mashabiki kwamba hayupo naye. Sasa vipi siku ambapo Rayvanny akija kuonekana na mwanamke mwingine? Of course anapofanya kitu lazima kuna kitu ambacho kinaendelea nyuma ya pazia, kwa sababu hawezi kujisifia hivyo alafu kumbe hayupo na Rayvanny. Sasa siku ikionekana kwamba Rayvanny ana mwanamke mwingine, maana yake hapo utanga wake utaishia wapi? Majigambo yake ataishia wapi? Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima kiwe na ukweli nyuma ya pazia. Bwana, una maoni gani kuhusiana na hili jibu ambalo mwanadada Fayvanny mpenzi wa Rayvanny ameweza kudondosha hapo kwenye akaunti yake ya IG, akaunti yake ya Instagram, kwenye comment moja hivi ya shabiki ambayo inaonekana kumchokonoa? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.